Video iliyo trend last week ni ile ambayo ilikuwa ikimuonyesha ama ikiwaonyesha Irene Uwoya na Elizabeth Michael wakitimuliwa nyumbani kwa Wema Sepetu. Hii ni baada ya kupelekwa na mwanadada Aunt Ezekiel. Mambo mengi sana yaliongeleka kuhusiana na sakata hilo. Huku wengine wakisema Wema Sepetu amefanya vizuri kwa sababu hao ni wanafiki. Wengine wakasema pia Auntie amefanya kwa upande wake kuwakutanisha diva zao ama wadada hao wa Bongo Movie ambao kabla walikuwa ni marafiki wa karibu sana. Lakini kuhusiana na hilo swala kila mtu aliongea lake na kila mtu aliweka comment yake, huku wengine wakisimama upande wa Wema Sepetu, wengine wakisimama upande wa kina Irene Uwoya, lakini wengi wao wakitamani kuwaona madada hao wakiwa pamoja tena ama wakiungana tena na kufanya stuffs zao. Everybody knows kama wewe ni mfuatiliaji wa Bongo Movie kitambo hicho, basi ukiongelea magiant ya wadada wa Bongo Movie basi utawataja hawa sita. Hapa namaanisha Wema Sepetu, Aunt Ezekiel, Irene Uwoya, Wolper ama Wolper na Wolper Stash, Elizabeth Michael pamoja na mwanadada Frida Kajala. Yani hao ndo magiant wa Bongo Movie, ama kwa upande wa actress Bongo Movie, basi hao ni watu ambao bila kupepesa macho ama bila kuficha uhalisia, basi ni magiant wa filamu Bongo. Lakini sakata lao lilikuwa very interesting kama nilivyokuambia hapo awali. Lakini kilichokuja ku break mitandao ya kijamii sana ni baada ya kuwaona watu sita hao ambao walionekana wakigombana last week wakiwa pamoja wakienjoy maisha. Of course unaweza kujionea ni kwa kiasi gani wamependeza, na hicho ndicho kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanatamani kukiona miongoni mwa wadada hao. Inasemekana kwamba ilikuwa ni kipaimara cha mtoto wa Irene Uwoya, na of course Irene Uwoya alichokifanya ni kuwakutanisha ama kuungana na wadada wenzie na kufanya bonge moja la party ambalo of course kwa upande mmoja ama mwingine unaweza kusema lime break mitandao ya kijamii. Na of course imeongeleka sana na watu wengi wametoa comments zao. Ukiangalia beef ambalo lilikuwepo kati ya Wema Sepetu na Irene Uwoya, nikukumbushe kwamba kulikuwa na beef hii ni baada ya Aristote ambaye ni mpambe wa Irene Uwoya kuonekana akimsimanga ama akimdiss Wema Sepetu. Watu walifunguka sana kwamba of course haya maneno sio tu kwamba yanamtoka Aristote, bali inawezekana kabisa akawa ametumwa na Irene Uwoya. Though Irene Uwoya alionyesha kucrash ama kupinga na kitu hicho kwa kutoa ama kwa kuonyesha kutopendezwa na kile alichokisema Aristote, lakini bado watu walishikilia bango kwamba Irene Uwoya alikuwa behind of all such stuffs. Lakini pia beef lilienda mbali zaidi ama liliongeleka zaidi pale ambapo baada ya muda kidogo Irene Uwoya alionekana kuenjoy maisha yake ama kujiachia na kutokujali tena kile alichokisema, ukiachilia mbali kuomba msamaha alikomuomba mwanadada Wema Sepetu, lakini yeye aliendelea ama aliamua kuendelea na maisha yake. Lakini drama zilipita pita, wengi miongoni mwa watu ama mashabiki ndaki ndaki wa Wema Sepetu wakionyesha kutoka kumchangia nini mwanadada Wema Sepetu ili aweze kupata usafiri, ambapo mwisho wa siku Wema Sepetu alisema kwamba yeye hahusiki na hiyo staff na aliamua kuikataa ofa hiyo ya mashabiki. Lakini baada ya muda kidogo Irene Uwoya alionekana akinunua gari jipya ambalo of course ni Range new model, ambapo mwanzo alisema kwamba anatumia Range ambayo ni ya zamani na vitu kama hivyo, lakini baada ya sakata hilo akaonekana akienjoy na gari nyingine mpya ama Range mpya ambayo ni new model. Lakini haikuishia hapo, alienda kuzindua duka na vitu kama hivyo. Ikaonekana kabisa mambo yake yanakwenda bol bol, tofauti na watu ambao wana expect ama vile ambavyo wanamuona ni mtu wa kuponda starehe na vitu kama hivyo. Kwa upande wa Wema, yeye aliendelea na maisha yake kawaida na huku akionekana kilamba deal tofauti tofauti, lakini kikubwa zaidi ni baada ya kuwaona wawili hao wakirudi tena katika urafiki ule ambao ulikuwepo zamani. Pia katika upande wa Kajala pia alikuwa na beef na Wema Sepetu, lakini wote wameonekana wakiwa pamoja katika kundi la watu sita hao, ama miongoni mwa wao kundi ama mtu ambaye anaonekana hajawahi kukwaruzana na Wema Sepetu unaweza kumuongelea ni Wolper peke yake, lakini Elizabeth Michael ama Lulu pia Sheikh kujikuta katika matatizo na Wema Sepetu na wengine hao wote, lakini mambo yamekuwa mazuri zaidi baada ya wote hao kukutana kwa pamoja na kufanya jambo lao. Of course jambo lao limekuwa kubwa na limepongezwa na mastaa kadhaa ama na mastaa mbalimbali ikiwemo mwanadada Zamaradi Mketema ambaye yupo karibu sana na wasanii ama na divas hawa, huku akionyeshwa jinsi gani kufurahia kitendo cha watu hao kukutana tena na kufanya kitu chao kwa pamoja. Hapa naongelea hiyo big sisters, six big sisters kama alivyowaita yeye ama ambavyo amesema wanapendelea kujiita. Of course you can admit kwamba hao ni big sister kweli, ama ni wadada sita ambao